Kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana, waniwaza vyema sana. Nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Unanifikiri Bwana, waniwaza vyema Bwana, nahitaji nini? Bwana, wewe wajua hitaji langu, unanifikiri Bwana, unaniwaza vyema, ni nini hitaji la moyo wangu waweza fanya, masumbufu ya dunia yasongayo moyo wangu, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri, wanifikiri Bwana, waniwaza vyema, nahitaji nini Bwana? Wewe wanitosha, ni haja ya moyo wangu kukujua wewe, ni tamanio la moyo wangu kukaa.
Nimetafakari bora niwe karibu na Yesu.
Nimetafakari bora niwe karibu na Yesu.
Nimetafakari mimi bora niwe karibu na Yesu.
Nimetafakari bora niwe karibu na Yesu.
Nimeonelea mimi bora niwe karibu na Yesu.
Nimetafakari bora niwe karibu na Yesu.
Nimeonelea mimi bora niwe karibu na Yesu.
Nimetafakari bora niwe karibu na Yesu.
Na mtazamaji wetu, kama tulivyokuahidi kuendelea kukuletea matukio au mwendelezo wa makambi haya ya maombi ambayo yanaendelea kote nchini. Na leo tuko katika mkoa wa Simiyu na tuko katika wilaya ya Meatu. Hapa tuko ndani ya jimbo la Simiyu Kusini. Na hapa ninaye katibu wetu wa jimbo katika jimbo hili. Tutaongea naye, naye atatuambia machache hali ikoje katika jimbo lake tangu mwanzo wa maombi mpaka leo. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu tumsalimie mtazamaji na umwambie majina yako.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Godfrey Emmanuel, katibu wa jimbo la Simiyu Kusini. Poleni na safari, lakini tunawapongeza kwa uwepo wenu. Asanteni kazi yenu, kwa kweli tumeifurahia. Mungu awabariki sana.
Amina, tunashukuru sana katibu. Labda unaweza kutuambia wewe hali ikoje katika jimbo lako kwa hii kazi ya maombi?
Kwa kweli kazi ya maombi ni nzuri. Tunamshukuru Mungu tangu tumeanza kazi ya maombi tumefurahishwa sana, maana tumeona Mungu akitutembelea na kwa kweli watu wamekuwa na mwitikio. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya uwepo wa watu na Mungu ametutembelea sana katika jimbo letu. Na tunashukuru pia kwa sababu ya mpango huu ambao askofu mkuu alikuwa ameusema na ameuleta kwetu. Na bado pia tuseme kwamba hii kamati imetuchagulia na kutuletea mtu sahihi sana katika kambi letu. Tumefurahia huduma zake, lakini ametupeleka mahali Mungu alitaka tufike. Tunafurahia sana.
Lakini pengine tungependa kujua kwamba jimbo lako wewe lina makanisa mangapi
Jimbo langu lina makanisa 40.
na ushiriki ukoje katika makanisa yote hayo?
Ushiriki umekuwa sio vile tulivyotegemea, kwa sababu pia watu wengi walikuwa wamepatwa shida, lakini walio wengi kwa sababu ya shughuli za sensa vijana walikuwa wamejiandikisha. Lakini hata hivyo tunashukuru kwa sababu wengi walikuwa wanakuja wanaingia na kutoka. Hata mlipofika hapa kuna wengi walikuwepo, baadaye wametoka na jioni hii tena watarudi.
Basi tukushukuru sana katibu na kukutakia kumalizia kwema kwa masaa yaliyosalia.
Ninashukuru sana, Mungu awabariki. Ni mmoja wa watu ambao tunanufaika sana na NYTV. Tunawashukuru sana, tunafungua kwenye mitandao ya kijamii tunaona, na ni kama imetuleta kanisa letu la TAG kutuleta pamoja. Matukio yote tunayaona na yanatufurahia na yanatujenga pia. Tumefurahia sana kwa kweli, tutaendelea kuwaombea. Kazi yenu ni njema, Mungu awabariki sana sana. Yeah.
Ninataka kufanana na Yesu.
Yesu.
Ninataka kufanana, ninataka
Yesu. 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 Yesu.
kufanana na Yesu.
Yesu. Hallelujah.
Ninataka kufanana naye.
Ndio.
Ninataka kufanana na Yesu.
Yesu. Yesu. Hallelujah.
Ninataka kufanana naye. Ninataka kufanana na Yesu, na Yesu.
Yesu. Yesu.
Ninataka kufanana na ninataka
Ninataka kufanana naye. Oh, ninataka kufanana naye.
kufanana na Yesu. Ninataka kufanana naye.
Fanana. Hallelujah. Bwana, hallelujah.
Amen.
Yes.